Simba. Na mtoto wa nne walikuwa wanatoka shule, alipona kwa sababu alifanikiwa kupanda juu ya mti, wakati simba alikuwa simba mmoja akishambulia wenzake, watoto wa familia moja. Tuna mifano mingine mingi ya familia kupoteza mtoto, fisi amevamia kwenye makazi ya binadamu. Sasa binadamu anayeishi katika mazingira hayo anapopewa fursa ya kuhama na anapewa vitu vyote hivi ambavyo nimevitaja hapa, hatutarajii binadamu huyo atakataa. Swali lako la pili nasema kuna taasisi mbalimbali, kimsingi ni taasisi za nje ya nchi nyingi na vyombo vya habari vya nje ya nchi ambavyo vimekuwa vikitoa taarifa potofu kuhusu zoezi hili. Tunachosema ni kwamba taarifa hizo ni propaganda ambazo si za kweli. Kwa mfano, moja ya propaganda zinazotolewa zinasema wananchi wanahamishwa kwa nguvu. Zinasema kuna ugomvi kati ya wananchi na serikali. Si kweli. Jumatatu iliyopita mimi nilikuwa kwenye eneo la Ngorongoro wanapoishi wananchi. Nimekwenda pale bila ulinzi wa polisi wala ulinzi wa askari wa aina yoyote. Nilikuwa na watumishi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, tumeongea na wananchi kirafiki, tunawauliza unapanga kuhama? Mwingine anakuambia mimi sitaki kuhama, mwingine anakuambia mimi nitahama. Kila mtu anatoa maoni yake. Lakini ukimuuliza ni kwa nini unafikiri hutaki kuhama, anakuambia mimi nimepazoea hapa, mimi napapenda hapa. Hana maelezo mengine. Unafahamu waliohama huko wameenda kwenye eneo gani? Anasema afahamu. Na wengi wanajaribu kuelezea vitu ambavyo ni matatizo ambayo serikali imeshayatatua kule Msomera. Kwa mfano, wale wafugaji wanasema sina hakika kama nitapata malisho, sina hakika kama nitapata sehemu ya maji. Sasa lile eneo nimesema lilikuwa ni pori tengefu, ni uwanda wenye malisho ya mifugo. Serikali ililichagua kwa sababu za kitaalamu. Ni eneo ambalo pia Wizara ya Mifugo iliangalia na kukuta kwamba halina tatizo la wadudu kama mbung'o wanaosumbua mifugo. Kwa hiyo jinsi wanavyopata taarifa, wale wenzao wanaokwenda kule wanawataarifu tuna kitu gani huku, tunaamini wote watakwenda. Kwa hiyo mashirika ya kimataifa, vyombo vya habari vinavyotoa taarifa, tunapenda tuvialike vije kuona ukweli, vione serikali inafanya nini katika eneo ambalo lilikuwa pori tengefu limebadilishwa kuwa makazi ya kisasa, na waone ugumu wa maisha anayoishi binadamu pale. Baadhi yao mnakutana nao huko. Mimi naomba muambie hivi kwamba waje siku moja Ngorongoro, na mhifadhi mkuu wa Ngorongoro wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, Bwana Richard Kiiza yuko hapa, yuko pamoja nasi, pamoja na maafisa wake wa Ngorongoro na afisa habari wa Ngorongoro Bwana Dambaya. Alafu sisi tuwapeleke kwa mhifadhi mkuu aende awashushe kwenye mbuga saa 2 usiku hivi, alafu tutawafuata asubuhi. Tuone hao wanalazimisha, wanataka watu wetu wakae pale, kwamba kuwaondoa ni mbaya. Sisi tunaomba tuwashushe usiku kama saa 2 tumshushe pale Ngorongoro, alafu asubuhi tutamtafuta. Tutamfuata, tukubaliane tutamfuata sehemu nyingine, sio tulipomshushia, ili usiku huo atembee kwenda hiyo sehemu nyingine hiyo. Tuone wangapi watakubali. Na baadhi yao wanatakiwa kutambua kitu kimoja. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawajali watu wake na inaheshimu haki za binadamu. Hakuna sababu ya kumwacha binadamu katika karne ya 21 anaishi maisha katikati ya wanyama, watoto wake wanaliwa na fisi na simba, hawezi kulima, hawezi kujenga nyumba ya kisasa, hawezi kujengewa barabara, hawezi kuongezewa shule na vituo vya afya zaidi, hawezi kufanya biashara yoyote, anaingia mbugani. Mnafahamu kwamba ikifika saa 12 huruhusiwi kuingia. Hapa watu wanaishi, wanarudi nyumbani saa 6 usiku, wanarudi nyumbani asubuhi, kule mwisho saa 12. Kwa hiyo ikifika saa 12 hujapita getini, unatakiwa ulale huko huko ulikokuwa. Na ni maisha kweli hayo? Sasa yapo mashirika ya kimataifa yanayodhani kwamba kuna ufahari wa kumweka binadamu katika maisha duni ili waseme binadamu huyu mtazameni anaishi maisha yake ya asili. Hili si jambo zuri, na ukiangalia wananchi walioko Ngorongoro wanajaribu jaribu kupata maendeleo, lakini masharti ya kuishi ndani ya hifadhi yanawakwamisha. Walioenda Msomera, kwa taarifa yenu, wengine tayari wameshafunga, wameshaweka mpaka antenna za television na madishi. Wanaishi maisha ya kisasa. Swali jingine.
Wakati fulani utafika, tunaamini wananchi watakuwa wameelewa hili somo na wamehama. Kama nilivyoeleza kwamba kuna juhudi kubwa za kuelimisha wananchi, licha ya kuwa kuna kampeni hasi zinazofanywa na asasi zisizo za serikali pamoja na asasi zingine zilizoko nje ya nchi, lakini hili jambo hatuna wasiwasi nalo, na kila hatua iliyofanyika wananchi wamekuwa wakihusishwa. Labda niwadokeze tu, hata baadhi ya viongozi waliokuwa katika eneo hili akiwemo mbunge mmoja wa zamani wamehamia Handeni, na hawa wanatoa mfano mzuri na wanatoa ujumbe mzuri kwamba kuhama inawezekana na kuna maisha bora zaidi kule. Kwa mtu anayefika Handeni, ile nyumba inayojengwa ya vyumba vitatu anaruhusiwa kuongeza nyumba nyingine pale. Kwa hiyo sio kwamba ndio ameishia hapo, atafanya mwenyewe anavyojua. Na hawa wananchi tunaamini watahama, lakini wakati fulani itafika, serikali yetu inafanya mambo kwa kuheshimu sheria. Itafika wakati na sheria iliyounda hifadhi ile itabidi ibadilishwe, kwa sababu kila kitu kinafanywa kisheria. Nimesema hata eneo la Handeni ilibidi libadilishwe kutoka pori tengefu kuwa eneo la vijiji. Hali kadhalika tunatarajia kwamba wakati fulani utafika na sheria itabidi ibadilishwe, kwamba tuachane na sheria ile iliyotambua kwamba binadamu, wanyama na mifugo wanaishi pamoja, na tuwe na sheria inayoitambua hifadhi ile kama hifadhi kwa ajili ya wanyama na mapori yaliyoko pale. Na labda nidokeze tu kwamba mwaka 79 hifadhi ya Ngorongoro iliingizwa katika orodha ya vitu vinaitwa World Heritage Site, yani maeneo ya urithi wa dunia, chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, UNESCO. Ili hifadhi yetu iendelee kuwemo mle ndani, kuna vigezo vya kuheshimu, na uwepo wa hifadhi yetu mle ndani ndio unaotoa biashara kwa hifadhi yetu ile. Hifadhi yetu ya Ngorongoro wakati wa majira mazuri kwa siku ina uwezo wa kuingiza wageni 1500, na kwamba kama tutazembea kuheshimu vigezo vya hifadhi tutapoteza hadhi hiyo ya UNESCO na kupoteza watalii. Wataalamu wanakadiria kwamba kufikia mwaka 2050 eneo linalokaliwa na binadamu na mifugo hivi leo litakuwa ni 67% ya hifadhi ya Ngorongoro. Maana yake hifadhi ya Ngorongoro tunakwenda kuipoteza. Kwa hiyo tusingependa kuipoteza hifadhi ya Ngorongoro ambayo inatambuliwa na UNESCO toka mwaka 1979. Ni moja kati ya sifa kuu zinazoifanya Ngorongoro kuwa tofauti na